Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Au kwa kumchafua Mbowe, na sisi tumeshajua kwamba tatizo ni Mbowe. Tutamlinda mwenyekiti Mbowe kwa gharama yoyote, iwe ni usiku, iwe ni mchana. Na ni wasii vijana wenzangu, Bavicha, Bawacha, viongozi katika ngazi yoyote, kwa sababu wao wanaamini Mbowe ndio tatizo kwao, na kwa sababu wao wanataka kutuchagulia viongozi ndani ya Chadema, tutakuwa tayari hata Mbowe aongoze miaka ambayo anataka yeye, ili tu sisi muondoke madarakani. We are ready for that, kwa sababu stage tuliyofikia sisi hatuongozwi tu, kwa sababu sheria vyama vya siasa inatutaka tuwe na mwenyekiti na tunafanya uchaguzi kila mwaka, na wakati huu wa sasa mwenyekiti wetu ni Mbowe. Is either wanapenda ama hawapendi, lakini kwa sababu tunafuata katiba na tunafuata taratibu zote, na uchaguzi mkuu uliofanyika Disemba, msajili wa vyama alikesha pamoja na sisi pale Mlimani City, aliona ambavyo katiba ya Chadema imeheshimiwa, demokrasia imefuatwa. Kwa hiyo kama tatizo ako nalo Spika, Polepole, Magufuli, mtu yeyote, kama wao wanaamini Mbowe ndio tatizo, basi sisi tutamlinda kwa gharama yoyote, na tunamtia moyo mwenyekiti wetu wa chama taifa aendelee kusimama akiongoze chama hiki. Yeye ni zaidi ya mwenyekiti. Mwenyekiti Mbowe sisi tunamuita ni mtu anayeongoza mapambano ya kuiondoa CCM madarakani, ya kuondoa
Zaidi kutokana na yanayoendelea nchini kwetu, hasa katika kipindi hichi tumeona watu wengi sana, hasa hasa wabunge wetu wanaotoka chama, madiwani wetu na watu wengine wanamwandama sana mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba labda michango ya wabunge, sijui posho inayotoa na serikali, kwamba labda Mbowe anachukua hiyo pesa yeye yote. Lakini mbaya zaidi tulilotaka kuzungumza leo ni kwamba kutokana na speech aliyotoa juzi Mheshimiwa Waitara, naibu waziri wetu wa TAMISEMI, kwa masikitiko makubwa tunasema yeye amefika mbali zaidi, kwa sababu yeye amesema kwamba anashangaa kwamba kwa nini kutokana na ufisadi anaofanya Mbowe ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nini mpaka leo anashangaa yuko nje, hayuko jela. Hili ni jambo la hatari sana kwa chama chetu na kwa mwenyekiti wetu. Kwa hivyo sisi tukiwa kama baraza la wazee tumeona kuna ulazima wa kuja kufafanua masuala haya. Kwanza niwaambie wote wenye dhana kama hiyo, na hasa hasa Mheshimiwa Waitara, kwanza nataka nifahamishe baadhi ya mambo kadhaa kuhusiana na sakata zima swala hili. Chadema ni chama kikubwa cha upinzani Tanzania kwa miaka mingi sasa hivi. Mwenyekiti Freeman Mbowe sasa hivi ana miaka 25 ndani ya tangu amekabidhiwa chama kile. Yeye ni mwenyekiti wa chama kile. Kuwa chama kikubwa cha upinzani kwa kipindi chote hicho sio kazi ndogo. Na hivi ninavyokuambia, mfumo wa Chadema, narudia tena, mfumo wa Chadema, Chadema imegawika katika kanda 10 Tanzania nzima. Bara ziko 8 na 2 ziko Zanzibar, Unguja moja na Pemba moja. Sasa kanda hizi maana yake kuna uongozi uliokamilika. Kuna Chadema ina mabaraza matatu, kuna baraza la wanawake, kuna baraza la vijana, kuna baraza la wazee. Kwa hivyo tuna uongozi huo kuanzia kwenye kanda zote za Tanzania nzima. Halafu tuna uongozi katika mikoa yote ya Tanzania nzima. Halafu tuna uongozi katika wilaya zote za Tanzania nzima. Tuna uongozi katika majimbo yote ya Tanzania nzima. Tuna uongozi katika kata zote, tuna uongozi kwenye matawi yote ya Tanzania nzima, na tuna uongozi mpaka katika misingi. Sio jambo dogo kabisa, nchi nzima, Tanzania nzima nazungumza, mikoa yote. Sasa ukisha kuwa na uongozi, chama kikubwa kama hicho kina wafuasi wengi sana, kina wanachama wengi sana kwa mamilioni, huwezi, sio rahisi kuendesha chama kama hicho. Sasa wewe unafikiri hicho chama kwamba kiko imara kwa miaka yote mpaka leo ni chama kikuu cha upinzani, unafikiri kinaendeshwa na nini? Wale wote wanaendesha chama hiyo, viongozi wote ni malaika? Kile kinaendeshwa kwa nini? Kinakwenda tu hivi bila fedha, na hizo fedha zinatokea mbinguni. Ni fedha hizo hizo, hiyo michango ya wabunge, michango na hizo fedha tulizopata za posho na kila kitu, tunaendesha chama.
Sasa wewe ukisema leo pesa yote anachukua Freeman Mbowe, maana yake chama kinaendeshwa na nini? Labda nikukumbushe hivi karibuni tu, mwaka jana mwezi wa Novemba tulifanya mkutano mkubwa sana pale Mlimani City. Wajumbe zaidi ya 1,100 kadhaa walikuwepo pale wa Tanzania nzima, wajumbe wote. Kamati kuu ilikutana pale, baraza kuu lilikuwepo pale, na mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wote walikuwa pale. Walikuwa pale karibu ndani ya wiki, kwa wiki mbili walikuwa pale wote hao. Na unajua kwamba gharama ni kiasi gani kwa siku moja kuchukua kumbi zote zile za Mlimani City, na sisi tulichukua karibu wiki mbili na wajumbe wote walikuwa pale. Hiyo sio gharama ndogo, ni gharama kubwa sana. Lakini kuhakikishia kitu kingine tena kwamba pale ndipo kulifanyika uchaguzi katika miaka mitano hii ya sasa hivi ambayo tunao, huu ndio mwaka wa kwanza ya nani au mwenyekiti wetu. Kwa sisi chama chetu cha demokrasia, kila mtu alikuwa huru kuchukua fomu, na akatokea Mheshimiwa Cecil Mwambe akachukua fomu naye kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa chama, na Freeman Mbowe naye akachukua fomu akashindana. Zaidi ya kura 1,000 zilizopigwa na mia kadhaa, nafikiri Mheshimiwa Cecil Mwambe ameondokea na kura 15 sijui 20 kama hivyo, ushafahamu. Kura zilizobaki zote zilimkubali Freeman Mbowe. Sasa wewe unataka kuniambia wale wajumbe wote wa mkutano mkuu ambao ndani yake kuna wajumbe wa baraza kuu, wajumbe wa kamati kuu ya chama, wote wale hawana akili, wote wale hawafahamu, wote wale hawajui kwamba matumizi yote yanachukuliwa na Freeman Mbowe, pesa yote, alafu sisi tukamchagua yule. Wewe umeonyesha dharau kubwa sana kwa CHADEMA, umeonyesha dharau kubwa kwa wajumbe wote, kwa viongozi wote wa CHADEMA.
Kwa wivu mkubwa kabisa. Kama akifanya tafiti iliyo huru, kama Pasco atafanya utafiti ulio huru, mimi sitaki kujua chama chake Pasco, ila kama atafanya tafiti iliyo huru ndani ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakipo chama cha siasa ambacho kina demokrasia pana ya ndani zaidi ya CHADEMA. Hakipo. Ndani ya nchi hii hakipo chama cha siasa chenye uhuru na demokrasia ya ndani ya kutosha zaidi ya CHADEMA. Nilisema huko awali, CHADEMA sisi tuna viongozi ambao wanapatikana kwa kuchaguliwa na wanachama kuanzia huko chini kwenye matawi na misingi. CHADEMA viongozi wake wanapatikana kwa nguvu ya umma, kwa wanachama kuamua. Na CHADEMA ndio chama peke yake ambacho mwenyekiti anachaguliwa, katibu mkuu, makamu wenyeviti wanachaguliwa, manaibu katibu wakuu wanachaguliwa, na viongozi wote wa mabaraza wanachaguliwa. Ni chama peke yake katika nchi hii. Ni tofauti kabisa kwenye swala la demokrasia ndani ya chama. Miaka yote CHADEMA vyeo vyote vinagombewa na watu wanapiga kura. Kwenye vyama vingine hilo jambo ni mwiko. Chama hiki ni chama cha kidemokrasia kwa jina na kwa vitendo. Na ningependa watu wajue kwamba sisi CHADEMA tunaamua kwamba nani awe kiongozi wetu. Utofauti wetu sisi na vyama vingine, sisi hatupangiwi nani awe kiongozi wetu. Yaani sisi hatuwezi kupangiwa na chama kingine kwamba safari hii mwenyekiti wenu wa chama awe fulani. Hapana. Sisi falsafa yetu ya nguvu ya umma inatupa mwelekeo na mwongozo wa kwamba sisi wanachama wa CHADEMA ndio tunatakiwa tupime na tuamue nani awe kiongozi wetu. Na kwa sasa tumeamua mwenyekiti wetu wa chama awe Mheshimiwa Freeman Mbowe, makamu wetu wa chama Zanzibar awe Mheshimiwa Issa Mohamed, makamu wetu wa chama Tanganyika awe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, katibu mkuu wetu awe John John Mnyika, naibu katibu mkuu wetu bara awe Singo Benson Masalamakali Kigaila, naibu katibu mkuu wetu Zanzibar awe Salum Mwalimu Juma. Hao ndio viongozi tumeamua sisi wanachama wa CHADEMA. Sasa weza kuna mtu anaumia, anateseka, atuvumilie kwa sababu sisi ndio waamuzi kwa mujibu wa falsafa yetu. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho ndani ya CHADEMA.
Mwigano ametoa tena mfano wa hivi karibuni, anasema kwamba wabunge hivi karibuni wametoka bungeni kwa kauli ya mtu mmoja.
Unamwambiaje?
Namwambia kwamba haipo taasisi ambayo haina nidhamu. Kwa hiyo mifumo ya CHADEMA ya kufanya maamuzi ipo kwenye katiba. Tamko la CHADEMA dhidi ya mapambano ya corona lilikuwa linatolewa na vikao vya chama kupitia wasemaji wake, aidha katibu mkuu wa chama, aidha mwenyekiti wa chama ambaye kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ndiyo msemaji mkuu wa chama. Maamuzi ya wabunge kwenda karantini yalifanywa na chama na taarifa ikatolewa na chama. Kwa hiyo hakuna taasisi duniani ambayo inaweza isiwe na mfumo wa kuregulate nidhamu, haipo. Kwa hiyo CHADEMA ilifanya maamuzi ya kuambia wabunge waende karantini kitaasisi na hayakuwa maamuzi ya Freeman Mbowe. Freeman Mbowe mwenyewe ni sehemu ya wabunge, aliagizwa na chama. Chama ndio kilitoa ile tamko kwamba wabunge wote wa CHADEMA including Mheshimiwa Freeman Mbowe hawapaswi kuingia bungeni kwa siku 14 na wakae karantini. Kwa lile tamko lilitolewa na CHADEMA kwa wabunge wa CHADEMA. Wabunge wa CHADEMA ni pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA na katibu mkuu wa CHADEMA, wote ni wabunge wa CHADEMA. Kwa hiyo anayesema lilikuwa tamko la mtu mmoja anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba Freeman Mbowe ni katiba? Freeman Mbowe sio katiba. Freeman Mbowe ni kiongozi anayepewa mamlaka na katiba. Kwa hiyo unless wameamua kupotosha au hawaelewi vizuri misingi ya maamuzi ndani ya CHADEMA, na misingi ya maamuzi ndani ya CHADEMA ni kama hiyo niliyoisema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.